Habari za wakati huu, karibu kwenye utabiri wa hali ya hewa. Upepo ni mdogo katika ziwa Nyasa, Tanganyika pamoja na ziwa Victoria, lakini unatarajiwa kuwa mkubwa kiasi katika ukanda wote wa pwani ya bahari ya Hindi, ambapo unatarajiwa kuvuma kwa kasi ya kilomita 30 kwa saa katika ukanda wote wa pwani ya bahari ya Hindi, ukitokea kaskazini mashariki kwa pwani ya kaskazini na kaskazini kwa pwani ya kusini. Hali ya bahari inatarajiwa kuwa na mawimbi makubwa kiasi. Hali ya joto imeendelea kusumbua nchini na kiwango cha juu zaidi cha joto kinatarajiwa kufikia nyuzi joto 35 katika miji ya Kilimanjaro, Dar es Salaam pamoja na mkoa wa Pwani. Usiku huu tunatarajia maeneo mengi yataendelea kuwa makavu isipokuwa maeneo machache ya mkoa wa Kigoma pamoja na Katavi. Hali ya mawingu kiasi, mvua na ngurumo za radi katika maeneo machache. Lakini Rukwa, Mbeya, Songwe, Iringa, Njombe pamoja na mkoa wa Ruvuma tunatarajia kupata mvua nyepesi. Na kwa siku ya kesho, maeneo ya Kagera, Geita, Kigoma, Tabora pamoja na Katavi tunatarajia kupata hali ya mawingu kiasi, mvua na ngurumo za radi katika sehemu chache na vipindi vya jua. Lakini Rukwa, Songwe, Mbeya, Njombe, Iringa, kusini mwa mkoa wa Morogoro pamoja na mkoa wa Ruvuma tunatarajia kupata hali ya mvua na vipindi vya jua. Mvua nyepesi na vipindi vya jua tunavitarajia Lindi pamoja na Mtwara, na maeneo mengine yaliyosalia nchini yanatarajiwa yatakuwa na vipindi virefu vya jua. Ni hayo tu niliyokuandalia kwa siku ya leo. Asante, karibu tena kesho.